Ni siku nyingine mpya, wewe shabiki wangu wa nguvu, ikiwa mara yako ya kwanza, basi tafadhali subscribe, like na kucomment. Pia usisahau kugusa alama kengele ili usipitwe na kila kitu kutoka kwa The One Official. Leo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Nasema kwamba ikiwa malengo yako yatimie mwaka huu, basi Mungu akujalie neema tele na malengo yako yaweze kutimia katika mwaka huu. Leo tuko na Tanasha Donna, bibi mrembo kutoka pale maeneo au nchini Kenya. Tunajua kwamba Tanasha Donna alikuwa mmoja kati ya mwanamke ambaye alizaa na Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior. Sasa mwanamke huyu amekuja nchini Tanzania kimya kimya. Hii imedhihirika wazi ni baada ya kuonekana magari ya WCB kwenda kumpokea uwanja wa ndege. Ni tofauti na ujio wa Zari the Boss Lady. Tunakumbuka kwamba baada ya Zari the Boss Lady kutua Tanzania na kutokea pale maeneo South Africa, basi kila media ilienda kumpokea. Lakini tofauti na upande wa Tanasha Donna ni media moja moja tu, media ya Wasafi ndiyo iloenda kumpokea. Tanasha Donna bado anataka kuchukua nafasi ya Zari the Boss Lady, lakini imeonekana kwamba ni vigumu sana kuchukua nafasi alionao Zari the Boss Lady. Kwanza, Zari the Boss Lady ni mama ambaye ana hela zake. Kuna siku Tanasha Donna aliweza kuhojiwa na kusema kwamba hakumpenda sana Diamond Platnumz, kwani alifuata kwake umaarufu na kutengeneza hela kupitia Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye mwenye hela zake, mwenye maisha yake na miradi mingi ambayo ye mwenyewe anafanya. Sasa hichi ndicho alichokifanya Zari the Boss Lady baada ya mdada huyo kuingia nchini Tanzania. Sasa kupitia mtandao huu wa Instagram, Zari the Boss Lady ameweza kuandika maneno haya hapa. Ameandika kwa njia ya Kiingereza, lakini ikiwa mimi The One Official nitakutafsiria katika njia ya Kiswahili. Ameandika hivi: you glow different when you have right people in your life with a good intention. Kwa Kiswahili maneno hayo yana maana hii: unang'aa tofauti wakati una watu sahihi katika maisha yako na nia nzuri. Unang'aa tofauti wakati una watu tofauti katika maisha yako na nia nzuri. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Siku zote ikiwa unaishi na watu ambao wako tofauti na wewe, basi na wewe utakuwa mtu wa tofauti kuliko kuishi na watu ambao wako sawa sawa na wewe. Ndio maana unaambiwa ukiishi na maskini mwenzako, basi siku zote utakuwa maskini. Ili ujiongeze na kutoka hatua moja mafanikio, uishi na watu ambao wamefanikiwa. Huyo ndiyo Zari the Boss Lady. Ni kipindi cha karibia siku ya Valentine Day, Zari the Boss Lady ameandika you can place your order in Valentine Day, kwamba amevaa nguo nyekundu na kusema kwamba ikiwa unataka oda katika siku ya Valentine Day, basi unaweza ukaweka oda yako. Na hiyo haikuwa kwa Zari the Boss Lady peke yake. Sasa twende kwa Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Bibi Sandra. Bibi Sandra baada ya ujio wa Tanasha Donna nchini Tanzania ameweza kupotezea, hakushughulika wala hakusema kwamba mjukuu wangu amekuja Tanzania. Huyu Mama Dangote ameposti picha ya Tiffah na picha ya Nillan na chini akaeka komenti ya makopa kopa ikimaanisha upendo. Mama Diamond Platnumz amempotezea Tanasha Donna, amepotezea ujio wa Tanasha Donna kutokea maeneo ya Kenya. Lakini vipi kwa upande wa Diamond Platnumz? Kwa upande wa Diamond Platnumz, na yeye aliweza kwenda katika Akaunti official ya mwanawe Prince Stephen na kukomenti makopa makopa, yani upendo. Tunakumbuka baada ya Zari the Boss Lady kuja nchini Tanzania, Diamond Platnumz aliweza kumposti na kuandika welcome in my family, yani karibuni katika familia yangu ya nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba wanawe hao ilikuwa ni karibia miaka 3 mpaka 4 hakuweza kukutana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama mara ya kwanza Diamond Platnumz kuweza kukutana nao watoto wake, na ilikuwa furaha kubwa sana katika nyumba ya Diamond Platnumz na nyumba ya Bibi Sandra. Inaonekana kwamba siku zote Bibi Sandra anampenda sana Zari the Boss Lady, na hiyo sio mara ya kwanza. Kuna kipindi Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha na mama Diamond Platnumz, alienda kucomment na kuandika wa kwanza na wa mwisho. Yani Zari the Boss Lady yeye ni wa kwanza naye ndiye mwisho kwa Diamond Platnumz. Hiyo inaashiria nini? Hiyo inaashiria kwamba wakati wowote Zari the Boss Lady ataweza kuolewa na Diamond Platnumz. Ikumbuka kwamba mpaka sasa Zari the Boss Lady hana mwanamume na Diamond Platnumz hana mwanamke, yani wote hawako katika mahusiano. Hii inaashiria kwamba kuna kitu fulani ambacho kinaendelea chini kwa chini, yani Diamond Platnumz yuko katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Tusubiri picha kamili itakuwaje, lakini hilo ni jambo ambalo limeweza kujitokeza leo siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Ikumbukwe kipindi ambacho Zari the Boss Lady anakuja Tanzania, ukifungua platform ya YouTube trending iliweza kuchukuliwa na Zari the Boss Lady. Karibia media zote ziliweza kumzungumzia Zari the Boss Lady, lakini ni tofauti kwa upande wa Tanasha Donna. Tanasha Donna ujio wake umekuwa kimya kimya, nasema kwamba hauna vibe. Hii inadhihirisha wazi kwamba Tanasha Donna hana vibe kubwa ukilinganisha na vibe la Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameonekana kupendwa sana tofauti na Tanasha Donna. Hii inadhihirisha wazi kwamba Zari the Boss Lady ana mashabiki wengi sana ukilinganisha na Tanasha Donna. Leo ni siku ambayo Tanasha Donna alitakiwa apostiwe kama aliweza kupostiwa Zari the Boss Lady, lakini hiyo imekuwa tofauti kwa upande wake. Tusubirie kesho kitatokea nini katika account official ya Diamond Platnumz, kwani mpaka sasa hakuweza kuposti kitu chochote. Ulikuwa na mimi The One Official. Asante kwa kunisikiliza, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.